Kuhusu huu mkutano ambao mimi nimealikwa kushiriki, ni kwamba mkutano huu umeandaliwa na mjukuu wa Malkia Elizabeth, Prince Harry. Prince Harry ni rais wa taasisi ya African Parks Network. Hii ni taasisi ya uhifadhi, ni taasisi inayoshirikiana na nchi za Kiafrika katika kuyaendeleza na kuyafufua maeneo ambayo yalikuwa na sifa za kipekee duniani katika uhifadhi, lakini kwa sababu moja au nyingine yamekufa au yameharibika kabisa. Mimi ni mjumbe wa bodi hii ya African Parks ambayo ina wajumbe takribani 6. Wawili kutoka Afrika Kusini wako hapa, mmoja kutoka Rwanda, mmoja kutoka Zambia na mimi kutoka Tanzania. Na nimekuwa mjumbe wa bodi hii kwa takriban miaka 9. Mkutano huu wa siku mbili ambao umeanza leo na unafanyika katika makao makuu ya Malkia Elizabeth wa Uingereza hapo Buckingham Palace. Yanawashirikisha pia wadau mbalimbali wa sekta ya uhifadhi na utalii duniani. Wengi wao ni wale ambao kwa kutumia nafasi zao na mapenzi yao wamekuwa wakifadhili kwa mamilioni ya dola kazi za uhifadhi duniani. Na mkutano wako wengi kiasi cha 30 hivi kutoka mataifa mbalimbali, wengine ni matajiri wa kupindukia. Na mjadala mkubwa utakuwa ni namna bora ya kutumia pesa wanazochanga, jinsi zitakavyoweza kutumika katika mataifa mbalimbali duniani na hasa huko Afrika. Prince Harry ni rais wa taasisi hii na tayari waalikwa wamesha fika London. Ni jambo la kusisimua hasa kwa upande wangu kwamba nimealikwa na ninaweza kufikisha maoni ya nchi yangu na kazi kubwa ambayo mimi ningependa kuifanya na nitaifanya kweli kweli, kuona baadhi ya fedha hizi zinazotolewa kwa mabilioni zinaletwa pia Tanzania. Ili kumuunga mkono Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli na jitihada zake za uhifadhi, hasa katika kujaribu kuyaokoa yale maeneo ya magharibi mwa nchi kama hifadhi ya Biharamulo, Burigi na nyinginezo zilizoko huko magharibi ambapo serikali inataka kuzifanya kuwa hifadhi za taifa. Mimi naona Tanzania inayo fursa kubwa badala ya kubeba yenyewe mzigo wa kuzifufua hifadhi hizi, basi taasisi ya African Parks iko tayari kushirikiana na serikali ya Tanzania kwa maana ya kuyawezesha haya maeneo kurejea katika hali yake ya zamani ya umaarufu katika masuala ya uhifadhi. African Parks inafanya kazi katika nchi mbalimbali za Afrika. Huko Malawi sasa hivi African Parks kwa kushirikiana na serikali inasimamia hifadhi za taifa tatu. Wako nchini Rwanda, kuna hifadhi inayopakana na Tanzania kabisa, Akagera National Parks, Hii ilikuwa imeharibika kabisa, lakini leo ndiyo inayopambana na kuvutia watalii sambamba na Serengeti. Wako pia nchini Zambia ambako wanasimamia hifadhi tatu, wako nchini Benin, wako nchini Chad, wako nchini Afrika ya Kati, wako Congo DRC, wako Jamhuri ya Afrika ya Kati, wako Gabon na kadhalika. Kwa hiyo mimi nafikiri hii ni fursa ya kipekee na nitajitahidi kwa kadri ya uwezo wangu kushawishi pesa hizi ziweze pia kutua Tanzania. Jambo ambalo ninaliona kuwa ni kikwazo. Baadhi ya watu, viongozi hasa, hawaelezi ukweli kuhusu fursa kama hizi, na mimi nitakuwa tayari hata ikiwezekana kumwona Mheshimiwa Rais na kumweleza jinsi gani sisi tunaweza kufaidika pia na pesa hii. Inakuwaje Rwanda inafaidika na pesa hizi na sisi hapo Tanzania pua na mdomo tushindwe kuzitumia pesa hizi, na hasa kwa kutumia nafasi yangu niliyonayo.